Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba hii muhimu sana ya wizara muhimu sana ya nishati. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa kuiongoza vizuri Wizara ya Nishati. Na mwezi wa tatu uliopita Mheshimiwa Waziri alikuja jimboni kwangu kuzindua mpango wa REA awamu ya tatu na alifanya kazi kubwa sana. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Na niseme tu kwa kipindi ambacho nimekaa bungeni, Mheshimiwa Waziri wa Nishati ndugu yangu Kalemani ni waziri ambaye msikivu na ni waziri ambaye anafikika, ni approachable, ni waziri ambaye unamfikia kirahisi na anasikiliza wabunge kwa kina. Hongera sana Mheshimiwa Kalemani. Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwa kuzungumzia bomba la mafuta. Na Mheshimiwa Spika, mimi na interest ya bomba la mafuta kwa sababu pale kwenye jimbo langu, jimbo la Bukene, kijiji cha Sojo, ndipo ambapo itajengwa karakana kubwa ambayo mabomba yote ya kilomita 1440 kutoka Hoima mpaka Tanga yote kabla ya kufikiwa chini pale ndipo yataandaliwa. Kwa hiyo ile karakana ambayo Engineer Ezra alikuwa anaizungumzia itajengwa kwenye kijiji cha Sojo ambacho kiko ndani ya jimbo la Bukene. Serikali pale imechukua hekta 400 na sasa hivi wananchi wanasubiri tu fidia ili kazi ya ujenzi wa hiyo inaitwa coating yard ianze pale. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi engo yangu itakuwa ni namna gani Watanzania watanufaika na huu mradi wa bomba la mafuta. Mheshimiwa Spika, pamoja na faida nyingine ambazo tunazijua za bomba la mafuta ambazo sina haja ya kuzungumzia, lakini kuna faida kubwa sana ambayo Watanzania wanaweza kuipata kama wizara itajipanga vizuri na kuweza kuainisha shughuli zote zitazofanyika kwenye ujenzi wa bomba la mafuta na kuwaandaa Watanzania ili Watanzania washiriki kikamilifu kwenye hizo shughuli na kuweza kupata manufaa yatakayopatikana. Mheshimiwa Spika, mradi huu unakuja na fedha nyingi sana. Pale tu kwenye jimbo la Bukene kwenye coating yard, bajeti yake serikali EACOP, kampuni ambayo inajenga pale, itaingiza pale bilioni 600 ambazo zitakuja kwa ajili ya mfumo wa activity mbalimbali. Sasa as we speak now, sasa hivi serikali haijaweka wazi ni kazi gani zitazofanyika pale kwenye bomba hilo la mafuta, na kazi hizo zinahitaji ujuzi gani, zinahitaji technical capacity ipi, kwa sababu Mheshimiwa Spika, Watanzania hatuwezi kunufaika kama hatujajiandaa mapema, kwa sababu hatuwezi kusubiri wakati wa implementation ukifika tu halafu na sisi ndio tujitokeze. Obviously tutashindwa katika kukompiti na makampuni mengine. Kwa hiyo ushauri wangu kwenye hilo Mheshimiwa Spika ni kwamba wizara iandae deski maalum ambalo litaainisha activity zote zitazofanyika, zinahitaji technical capacity gani, zinahitaji administration capacity gani, ili kampuni za Kitanzania zianze kujipanga. Mheshimiwa Spika, yanahitajika maandalizi. Watanzania wanahitajika kuunda hizi kampuni zingine, inabidi ziundwe, ziajiri technical fulani, ziajiri uwezo, ziwe na uwezo fulani ili kuweza compete kupata hizo kazi. Haya mabilioni ya shilingi yatakayoletwa na mradi huo, kama hatujajipanga tutayaangalia tu na yatachukuliwa na kampuni nyingine za nje. Mheshimiwa Spika, nikiendelea pale pale kwenye bomba la mafuta ni kwamba kama tulivyokubaliana mwanzoni mwaka jana, Mheshimiwa Kalemani na waziri wa ardhi walikuja pale Kwenye kijiji cha Sodo kukagua eneo lile ambayo coating yard itajengwa. Ninaomba hapa msisitizo kwamba kabla shughuli hazijaanza basi wananchi wale wote walipwe fidia. Zile heka 400 ambazo serikali imechukua zimeshafanyiwa uthamini, kamishina wa ardhi ameshaidhinisha, wananchi wanasubiri fidia, na kabla shughuli yoyote haijaanza, ushauri wangu ni kwamba wananchi wale walipwe fidia ili kuondoa migongano inayoweza kuwepo. Lakini Mheshimiwa Spika, pale ambako coating yard inajengwa, as we speak now, hakuna umeme, hakuna maji. Lakini tulifanya mazungumzo ya mwanzoni mwaka jana kwamba kampuni ya EACOP ndiyo italeta umeme pale na ndiyo italeta maji pale. Kwa hiyo it's high time now kwa wizara kuisimamia na kuifuatilia kampuni ya EACOP ili umeme uletwe pale na maji yaletwe pale. Na angalizo hapa Mheshimiwa Spika ni kwamba umeme utakapoletwa sio uletwe kwenye point 2 ambako coating yard itajengwa, lakini vijiji vyote ambavyo vinazunguka pale kwenye kambi ya Sojo viweze kunufaika na umeme huu na maji ambayo yatafika pale. Mheshimiwa Spika, nizungumzie kidogo mradi wa REA awamu ya tatu. Mheshimiwa Spika, mimi tatizo naliona kwa mradi wa REA ni scope hiyo inayoitwa wigo. Sasa hivi kwenye vijiji vyetu utakuta kijiji fulani kinatajwa kwamba kimepata umeme, lakini ukienda kiundani kuangalia unakuta kijiji kina vitongoji 6, kitongoji kilichopata umeme ni kimoja, vitano havina umeme, lakini kijiji chote kinatajwa kwamba kimepata umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kuangalia scope, ule wigo wa umeme kufika kijijini, la sivyo tutakuwa tunahesabu vijiji lakini kumbe ni kakitongoji kamoja tu kwenye kijiji ndiko kana umeme. Mheshimiwa Spika, wilaya yetu imepata mkandarasi ambaye ni Silo Power. Ni matumaini yangu kwamba yale makosa yaliyokuwa yamefanywa na mkandarasi wa mwanzo hayatarudiwa tena. Kuna vijiji vilikuwa vimerukwa, lakini kulikuwa na ucheleweshaji mkubwa, na nina imani kwamba Mheshimiwa Kalemani ana uwezo mkubwa wa kusimamia hilo na ataweza kusukuma.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene.